Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tutazame kinachojiri katika vita baina ya Warusi na wa Ukraine, ni nini ambacho kinaendelea. Katika kipindi hiki inatajwa kwamba Ukraine imeshambulia bomba la gesi kutoka nchini Urusi kuelekezwa huko nchini Uturuki. Ni bomba la Turk Stream, ambapo ni bomba la gesi asilia lililopita chini ya Bahari Nyeusi na kuunganisha Urusi na Uturuki. Ukraine ilijaribu kufanya mashambulizi hayo katika kituo hicho cha kompresa cha Turk Stream karibu na eneo la Anapa la Urusi katika eneo la Krasnodar kwa msaada wa ndege 9 zisizokuwa na rubani ili kuzuia usambazaji wa gesi kwa nchi za Ulaya, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilisema siku ya leo Jumatatu. Mnamo Januari 11 mwaka 2025, serikali ya Kiev ili kusimamisha usambazaji wa gesi kwa nchi za Ulaya ilijaribu kushambulia kwa kutumia ndege zisizokuwa na rubani za aina 9 za ndege kwenye miundombinu ya kituo cha kompresa cha Urusi katika kijiji cha Gai Kodzo, Krasnodar Territory, ambapo hutoa gesi kupitia bomba la Turkish Stream, ilisema taarifa hiyo. Vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vilidungua ndege zote zisizokuwa na rubani, wizara hiyo ilisema, na kuongeza kuwa ndege isiyokuwa na rubani ya Ukraine ilianguka, iliharibu kidogo vifaa vya kituo hicho cha kompresa katika wilaya ya Krasnodar. Hakukuwa na majeruhi, lakini pia matokeo ya vipande vilivyoanguka yaliondolewa mara moja na timu za kukabiliana na dharura za Gazprom na vifaa vilivyorejeshwa katika kituo cha kompresa kinachosambaza gesi kwenye bomba la Turkish Stream katika hali ya kawaida. Hata hivyo hakuja kuwa na usumbufu, wizara iliongeza. Ukraine imeendelea na mashambulizi ya hivi punde, lakini inadaiwa kwamba imepoteza karibia wanajeshi wake 230 katika siku iliyopita. Katika mapambano dhidi ya Urusi, Ukraine imepoteza karibia wanajeshi wake 230 katika eneo la mkoa wa Kursk, na hii ni kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo imetoa taarifa zake siku ya leo ya Jumatatu. Katika siku iliyopita, jeshi la Ukraine limepoteza karibia watu wake zaidi ya 230, ambapo ni pamoja na vifaa vyao vya kijeshi, lakini pia kulikuwa na magari pamoja na silaha nzito ambazo walikuwa wakizitumia katika mapambano. Kwa ujumla, katika eneo la Kursk bado Ukraine inapambana na bado inaendesha operesheni zake tangu ilipochukua eneo hilo mnamo mwezi wa Agasti mwaka 2024, lakini pia inadai kuwakamata baadhi ya wanajeshi kutoka nchini Korea Kaskazini. Na wakati huu rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anasema kwamba wanajeshi wawili waliowakamata wapo tayari kuwarejesha, lakini kwa masharti ya kurudisha baadhi ya wanajeshi wa Ukraine ambao walitekwa huko katika vita, hasa katika eneo la Kursk na maeneo mengine ambayo wametekwa raia hao. Volodymyr Zelensky alisema siku ya Jumapili kwamba yupo tayari kuachilia huru wanajeshi hao wa Korea Kaskazini, lakini kwa sharti la Urusi kuachilia wanajeshi wa Ukraine, ambapo hakutaja ni idadi ya wangapi, lakini kuna wanajeshi wengi ambao bado wanashikiliwa na Urusi tangu kuanza kwa vita mwaka 2022. Hata hivyo, anasema kwamba vijana hao wa Korea Kaskazini wako hai na wako salama na wanaendelea kuhojiwa na mamlaka za jeshi la Ukraine, hasa kitengo cha ujasusi cha Ukraine. Endelea kutufuatilia na sisi tutakuwa tukikujuza mambo mengi ambayo yanajiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein.